Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Sijasikia jamani, hamna vibe, hamjafurahi kwani kuja Green View Garden? Watoto safi! GB After School Bash 2024 safi! Watoto mmefurahi? Mmefurahi kuja kupoza vichwa baada ya masomo ya mwaka mzima, si ndio? Aya, mimi kwa majina naitwa Mansura Yusufu Mmoto, ndiyo mmiliki na mkurugenzi wa Green View Garden. Lakini leo tuko kwa shughuli maalum, shughuli mahususi, tukilizindua tamasha letu kwa msimu wa kwanza ambalo linajulikana au linafahamika kwa jina la GB After School Bash 2024. Watoto safi!
Piga kelele kwa madamu yake.
Wewe. Okay. Kama ambavyo mmesikia, nafikiri ni mwezi mzima tumekuwa tukilitangaza kwenye mitandao ya kijamii, tumekuwa tukihamasisha watu kuja leo kwa ajili ya kusherekea na kufurahia hii tamasha letu la After School Bash ambalo limekuja baada ya wanafunzi kumaliza masomo yenu, lakini wengine kuwa katika likizo. Tamasha hili limekuwa mahususi kwa ajili ya wanafunzi kuanzia ngazi ya shule ya msingi, ngazi ya shule ya sekondari mpaka chuo. Kwa hiyo tumeleta kwa ajili ya kuwapa burudani na kuwapumzisha baada ya muda mrefu. Mmesoma sana, mmeumiza kichwa sana, mmechapwa viboko sana. Kwa hiyo leo ni siku ya kupoza kichwa, ni siku ya kuupa pole akili. Kwa hiyo leo tumekutana Green View Garden kusherehekea, kufanya mashindano, tutakuwa na michezo mbalimbali, lakini kikubwa zaidi kwa wale wote ambao watashinda michezo watapata zawadi. Na tamasha hili ni muunganiko wa wadau wawili ambao ni Bush Icon Brand pamoja na Green View Garden. Kwa hiyo sisi wawili tumekaa pamoja na kuwaletea tamasha hili, na hii ni mwanzo tu, lakini tutakuwa na mwendelezo wa matamasha kama haya. Huu ni msimu wa kwanza, tunatarajia kuwa na msimu wa pili, wa tatu na kuendelea. Kwa hiyo hatupoi, hatuboi. Watoto safi! Watoto safi! Kwa hiyo nisiwachoshe sana, kwa sababu tuna vitu vingi vizuri, tuna mashindano, tunataka kuona vipaji vyenu. Inawezekana ukiwa nyumbani hauwezi kuonyesha au ukiwa shuleni huwezi kuonyesha kipaji, lakini leo ni fursa ya wewe kuja kutuonyesha kipaji chako, na hautotoka bure. Kila mwenye kipaji basi atatoka na zawadi nzuri. Kwa hiyo tushiriki, tusiogope, tuwe wajasiri ili tuweze kushiriki mashindano yote tuliyoandalia, tufurahi na tuweze kutoka na zawadi, tukatengeneze historia na tukawaambia ambao hawajafika, kesho nayo fursa kwa ajili ya kuja na kuweza kupata burudani na elimu. Wametuwezesha mpaka siku hii ya leo tumeweza kufanikisha kuzindua tamasha letu la After School Bash. Kwa hiyo niweze kumtambua mdhamini wa kwanza ambaye ni Visit Kusini. Popote ulipo, tunakupa shout out sana sana na tunakukubali sana kwa mchango wako. Lakini pia mdhamini wa pili ni Shafii TV. I say, huyu bwana ni noma sana, ana moyo wa kitajiri, anajitoa, yani ni mtu na nusu. Mungu amweke, azidi kuisapoti Nachingwea, azidi kusapoti vijana wengine ambao wana maono na ambao wana nia ya kufanya vitu vikubwa. Lakini nitambue mdhamini wetu mwingine ni iMake Ilulu Medical Center, naye kwa mchango wao mkubwa wametusapoti, tumeweza kufanikisha tamasha letu. Na niwatambue pia wadhamini wetu wengine ni Nachingwea Women Gala, popote alipo tunashukuru sana mama kwa mchango. Niwatambue wadhamini wengine yowepo ni Youth and Women Empowerment Psychological Therapy Organization. Thank you so much kwa support. Mungu akubariki, uendelee kusapoti vijana. Lakini pia shout out kwa Bush Icon, akili kubwa sana sana sana, shout out brother. Lakini pia na Green View Garden, kama kawaida tuko hapa tunaburudika, tunapata upepo. Shukrani sana, karibuni tuburudike na tupate elimu.
Jene Uncle Boni. Jene.
Unamsikia madam?
DJ, rudisha madam, rudisha madam.
Rudishe ndaje turuhusu bwana anzeni.